Ndio kwanza unatembelea chaneli hii, tafadhali bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe ili uwe mwanafamilia yetu. Nikukaribishe kuangalia story kutoka wilaya mjini Unguja, ambapo mkuu wa wilaya hiyo Rashid Simai Msaraka amelazimika kutolea ufafanuzi juu ya kile kinachoenezwa mtandaoni kupitia clip iliyorekodiwa iliyoandikwa Zanzibar tangaza vita na Ukristo kwa kuvunja kanisa. Kupitia ziara maalum aliyofanya mahala hapo ambapo mkuu wa wilaya hiyo amekataa madai hayo na ameagiza jeshi la polisi kumsaka aliyetajwa katika klipu hiyo ili kujua undani wa jambo hilo.
Hapa tulipo palikuwa na nyumba ina vyumba viwili vitatu, ambapo nyumba hii kuna baadhi ya taarifa zimesambaa sambaa kwenye mitandao kwamba lilikuwa ni kanisa. Sasa kilichopo ni kwamba nyumba hii ni nyumba ya kawaida, na wakati sisi tunaifuatilia hatujawahi kupata taarifa kwamba hapa palikuwa na kibali cha ujenzi cha kanisa. Hatujawahi. Tunaweka mazingira sawa katika yale maeneo yote ambayo yanaonekana ni maeneo hatarishi kama haya. Si hapa tu, tuna maeneo mengi sana ambayo ni maeneo ya mafuriko tunayafanyia kazi. Kwa hivyo, kwa lile ambalo lilikuwa linasemwa hapa kupitia kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuna vita vinaendelea baina ya Urusi na Ukraine na kuna Waislamu Zanzibar wanajiandaa kuleta machafuko kwa Wakristo na wameanza kubomoa makanisa ya Wakristo, hilo jambo si la ukweli. Na mle kwenye zile clip zilizokuwa zinasambaa kwenye mitandao kuna mtu mmoja ametajwa anaitwa Daudi Suna. Sijui kama yule mtu ni kiongozi wa dini au ni raia wa kawaida, lakini ametajwa mtu ambaye anaitwa Daudi Suna. Sisi tutakachokifanya, tumeshaweka maelekezo kwa kamanda OCD kumtafuta Daudi Suna ili atusaidie kwenye kutoa maelezo ya kile kinachoendelea kule mitandaoni, kama yeye ni mhusika au ni ya kutengenezwa au hahusiki, whatever itakavyokuwa. Sisi tumemwambia OCD kuna clip hii inasambaa na ni clip mbaya yenye kuashiria uchochezi na ubaguzi miongoni mwa raia.